Ya taarifa ambazo tumezikusanya tu, lakini zipo nyingi tutakufahamisha kwa kina ili uzidi kumakinika. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto ametetea hatua yake ya kuunda serikali pana iliyojidhihirisha kwenye orodha ya mawaziri aliyowateua tayari kupigwa msasa. Akizungumza hii leo kwenye ziara ya kimaendeleo kaunti ya Tharaka Nithi, rais amesema serikali yake imepania kuleta umoja wa kitaifa kutokana na tangazo lake la hapo jana la kujumuisha upinzani katika serikali.
Mimi vile vile nimefanya mambo jana. Nimesema tuunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote ndio tutembee safari moja. Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wangapi wanakubaliana na mimi tuunganishe Wakenya wote? Na katika hiyo serikali mimi nimeunda jana mpya, huyu Profesa Kindiki ataendelea kuwa waziri wa usalama wa taifa letu la Kenya.
Mheshimiwa Rais, umefanya vile inastahili. Umefika pahali unapendwa, pahali unaungwa mkono. Katika kura iliyopita, Tharaka Nithi ndio kaunti ilikuwa namba moja kupigia wewe kura katika Mlima Kenya. Na kwa hivyo ukija hapa kwa mambo ya maendeleo, you are in the right place at the right time, serving the right people for the right reason.
Jambo ya pili na ya mwisho ni kukushukuru vile vile kwa sababu umeleta serikali ya umoja wa kitaifa, na sasa nchi yetu, mimi nikiwa waziri wako wa usalama wa taifa, kwa sababu ya ile umoja umeleta, sasa tuna nafasi nzuri ya kupata maendeleo na nchi yetu itaendelea kusonga mbele.
Tuangazie taarifa nyingine tofauti na Alhamis iliyopita.